Imekuwa ni muda mrefu ambako Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra amekuwa akizungumzwa sana, ambako alikipiga Young Africans kwa miaka miwili bila mafanikio ya kulitoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na baadhi ya watu wakaanza kueleza ni kama kuna gundu fulani hivi, licha ya kwamba siku zote anayepanga riziki ya mtu ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma hapa duniani, na kwa kiasi kikubwa hilo linaanza kujidhihirisha kwa Ibrahim Ajibu Migomba, na Simba amebakisha alama moja kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra alipandishwa kikosi cha wakubwa Simba msimu 2013 na 14, lakini hakucheza. Mwaka 2014 akapelekwa kwa mkopo Mwadui, akarudi Simba 2015 akacheza kwa misimu miwili. Mwaka 2016 akashinda taji la Mapinduzi. Mwaka 2017 akashinda kombe la FA. Msimu 2017 na 18 akajiunga na Young Africans akacheza miaka miwili bila kushinda taji lolote. Shika kauli hiyo, alicheza miaka miwili Young Africans bila ya kushinda taji lolote. Msimu wa 2019 na 20 akarejea Simba Sports Club na sasa amebakiza points moja tu kutoa taji lake la kwanza la ligi kuu mara baada ya kulisaka kwa miaka takribani 7. Una neno gani la kumwambia Ibrahim Ajibu Migomba? Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii ameposti picha ikimuonesha Ibra Kadabra akipambana na wachezaji wawili wa timu ya Coastal Union, ambako akaandika, usijipe pressure yoyote, wewe ni Simba na taji hili linakuhusu direct. Nitakuwa mtu wa mwisho duniani kuikataa miguu yako. Hii ndio klabu ya maisha yako na Simba ndio timu inayokupa jina. Lipa sapoti yetu kwako leo, kesho na siku zote. Kila laheri wachezaji wetu jioni ya leo. Ibrahim Ajibu Migomba akiwa ndio mchezaji aliyelengwa zaidi katika ujumbe huu mkubwa alioandika hapa Haji Sunday Manara. Nataka niangalie alichokijibu Ibrahim Ajibu Migomba. Ameandika, shukrani sana msemaji namba 1 Tanzania, hamna anayepinga hilo, mchango wako ni mkubwa, tunaujua na dunia unaujua. Huu ndio mwanzo, insha Allah makubwa yanakuja kwa Simba. Una lipi la kumwambia Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra kwa hichi ambacho binafsi leo kama Simba atafanikiwa kushinda tayari wanatawazwa kwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo, na katika msimu huu wa 19-20 Ibrahim Ajibu Migomba anahusika moja kwa moja kwa kile ambacho amekipambania. Nasoma maoni ya baadhi ya watu mbalimbali hapa ambao wameweza kuiandika kupitia taarifa hii. Huyu anaitwa Bosho George anasema, una namba za Mama Manji nimuulize kuhusu kauli yake ile. Fadhili Ibadi anasema tamaa zilimponza. Lughi anasema na kalisaka kweli kweli na mwishowe amelipata. Godi Fata anasema asingehama Simba angekuta anaingiza taji la tatu la ligi msimu huu. Lakini huyu mwingine anaitwa Siko anasema baadhi walisema na gundu, wengi wao sasa naamini wataanza kufyata. Mashaka naye ipo siku kila Mtanzania atashangilia ajibu kwa nilivyo kwa timu yake Simba, Mtanzania ataishangilia. Nikoi David anasema na Young Africans wakamsaka eti na mkosi, ngoja tuone sasa leo huo mkosi kama kweli upo. Ali Flexible anasema bro, nilitoa ubashiri mechi ya Simba na Mbeya City nikapatia, lakini sijaona. Pana tatazama hiyo. John Charles anasema alilikosa kwa uzembe wake, tamaa ilimponza kwenda Yanga. Save Sai anasema awe mvumilivu, atakuwa one of the best players. Zeno Jackson anasema asisahau kumnunulia vocha Niyonzima, maana mwenzake kapishana na gari la mshahara. Thabiti Ramadhan anasema bagati yake iko Simba. Lakini mwingine anasema Suleiman Abdallah anasema safi sana and this is Simba. Tumaini Watson anasema mbona hachezi, hilo kombe alipataje? Utaona shughuli yake. James Moses anasema mvumilivu hula mbivu. Mkorea anasema Deportivo Utopolo de Mkunungu walidai anagundu, haya yako wapi sasa? Wamebaki na aibu tupu. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV. Mara zote tuungane pamoja kuweza kujuzana kimichezo inayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Tembelea ukurasa wangu rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram @KevinNovat. Baada ya hapo unaweza ukanifollow, then nitakufollow back. Baada ya hapo tukashare vingi mbalimbali. Wa nafasi ya kuacha maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri utakavyokuwa umekwisha kuyaandika.